Sasa hivi vitu vinapoandikishwa, vinapobadilishwa hati, vitu Shekhe Suleimani katoa nyumba yake kwa msikiti, sijui msikiti gani, msikiti, viongozi wa msikiti haraka wanachokifanya ni kukimbizana ardhi huko kwenda kubadilisha jina la Sheikh Suleimani, kulitoa na kuweka jina la taasisi yao. Hoja inayotolewa ni kuzuia mtafaruku huko mbele, kwa sababu bwana Sheikh Suleimani akija akifa, hati hii na jina lake, wasije watoto wake wakaja wakatuvuruga. Ukiangalia ni hoja nzito, lakini sasa hii mali itakapobadilishwa ikawekwa jina la taasisi itakuwa ina usalama gani? Mbona usalama nao vile vile hatuuoni? Kwa sababu ziko nyumba zilizotolewa wakfu kwa misikiti zikabadilishwa umiliki, zikaandikwa majina ya misikiti, alafu nyumba zimeuzwa. Ule usalama tulioutafuta mpaka tukamfuta mwenye wakfu tukaandika taasisi, mbona usalama ule haupo? Si jamani, mnanielewa? Hivi vitu ndivyo ambavyo tunatakiwa Waislamu tuvijadili, na itafutwe njia salama ya kuhakikisha kwamba wakfu zitakazotolewa zibaki.